Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Kasumulu TV.
Makofi ya bila wivu, makofi ya bila wivu, makofi ya bila wivu, kelele nyingi za bila wivu.
Ai, ai, amka, twende, something, aje. Mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV, na hapa tulipo tuko kwenye saluni maarufu hapa Boda Kasumulu, inaitwa Smart Barber Shop. Hii ni saluni ya hatari kabisa kwa ajili ya kurekebisha vijana na wazee, watu kuwaweka vizuri kabisa. Tunakutana na kijana hapa akiwa amependeza. Moja kwa moja tuko naye hapa. Kiongozi, hongera na kupendeza.
Asante sana bosi.
Bwana, naona umependeza kaka.
Ndio.
Safi sana. Jina lako ni nani kiongozi?
Jina langu naitwa Andrew Austin Mlungu.
Naam, Andrew, wewe ndiyo nyani wa siku ya leo.
Ni msimamizi wa bwana harusi.
Yaani wewe ni mwalimu wa ndoa ya leo.
Yes.
Safi kabisa. Kaka, wewe ndoa yako ina muda gani kaka?
Ndoa yangu mpaka sasa hivi na miaka 2.
Ina miaka 2. Kwa kidogo umeshakula mema ya nchi. Haleluya.
Nimekula mema ya nchi.
Safi kabisa. Vipi, ndoa yako ni paradiso ndogo au kama kajehanamu kadogo?
Yaani paradiso, nisema paradiso niseme ni paradiso ndogo, maana neno lingine la kutumia hapo siwezi.
Okay.
Ila ni sehemu, yani iko vizuri of course.
Iko vizuri.
Yes.
Vipi kuna utofauti wa ubachela na kuoa, si ndio?
Yes, kuna tofauti mkubwa.
Tangu ulipooa kidogo kidogo bwana umebadilika bwana ndoa.
Yes.
Watu waoneshe pete kabisa, waoneshe pete, pete kabisa.
Pete hii hapo.
Bwana safi. Leo namsimamia nani yako huyu jamaa?
Huyu hapa ni blaza yangu, ni ndugu yangu, ni blaza yangu ndo namsimamia leo.
Kakako. Okay, yeye alichelewa kidogo.
Alichelewa kidogo, mambo ya shule, mambo ya shule.
Okay.
Alikuwa darasani kidogo.
Okay, jina lake anaitwa nani kaka?
Jina lake anaitwa Gabriel Mwakarasia.
Gabriel Mwakalase leo anatimiza kuoa na mwenyewe leo.
Ndio.
Safi sana. Unalipi kumwambia Gabriel Mwakalase baada ya wewe kuionja ndoa na umegundua iko budi, unalipi la kumshauri sasa?
Jambo la kumshauri ndugu yangu Gabriel Mwakarasia, namshauri kwamba amefika sehemu salama na amechagua njia iliyo nzuri.
Naam.
Kwanza nampongeza kwa kuoa, lakini pia napenda kumshauri kwamba awe ni mvumilivu kwenye ndoa anapoingia, asiwe ni mtu sana wa kusikiliza maneno ya watu, ila tu azidi kudumu katika wokovu kama alivyofanya sasa hivi, na asimame vizuri katika jambo lolote lile gumu, awe mvumilivu.
Amina. Kama unavyofanya wewe.
And yes, kama ninavyofanya mimi. Yes.
Haleluya. Jipigie kidogo kambuzi kaka. Safi kabisa, safi kabisa. Naam, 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 naam. Sasa hebu bwana nani Andrew.
Naam.
Sasa huyu jamaa yako kidogo kuna vitu vingi atakuwa vijui, wewe ndio mwalimu.
Yes.
Labda leo inapofika kwenye saa 3 za usiku, saa 2, aanze na kitu gani cha muhimu sana katika ndoa yake na kuanza kuijenga ndoa kwa leo?
Kitu cha muhimu saa 3.
Ile za
Ni michezo ya utu uzima. Michezo ya kibaba baba. Mengine atafanya. Michezo ya kibaba baba.
Bwana safi sana, lakini vipi mshauri wako azingatie nini sana kwenye ndoa ili ndoa yake ikae kama paradiso?
Ne.
Shika kidogo shingo.
Kitu cha ukizingatia sana, awe ni mtu wa mipango na pia vile vile awe ni mtu wa kufanya kazi, asiwe mvivu.
Na. Okay.
Ujue ndoa ni hera. Kwa maana sasa hivi tayari ashakuwa baba, ashabeba majukumu.
Haya, ngoja nimwagize mtu hapa. Dogo wetu unapajua Mangachi?
Kwa hiyo asiwe ni mtu ambaye anakaa bila kazi yoyote.
Hapo anapouzaga muziki hapo sijui.
Okay, awe na kazi.
Awe na kazi, na sio tu kazi, awe mpambanaji kwenye kazi.
Naomba wapelekee leso wale maharusi waliotoka hapo. Hapo hapo na hilo gari hapo hapo Mangachi.
Upambanaji na kazi. Ndoa, mwanaume tayari ashakuwa baba, manake yeye ndo ana jukumu la kuiendesha familia. Sasa huwezi kuendesha familia bila hera. Sema hera.
Hela.
Huwezi kuendesha familia bila hera. Kwa awe mpambanaji, yeye ndo baba.
Bwana safi sana. Lakini umesema ametoka kwenye masomo, alikuwa anasoma.
Yes.
Kwa ameajiriwa au ameamua kupambana mwenyewe?
Ameajiriwa.
Ameajiriwa. Kwa ni wazi kwamba atakuwa na hela huyo jamaa.
Ameajiriwa ndio. Hera ipo, ndio maana ameamua kuoa.
Mwanamke labda kitu gani azingatie kwenye ndoa yake, labda naye ushauri kwa shemeji yako?
Mwanamke kama Mungu jinsi alivyogawa majukumu.
Naam.
Mwanamke na mwenyewe kitu cha msingi kabisa cha kuzingatia ni upande wa msosi.
Msosomoro.
Chakula.
Naam, lishe.
Ehe, ye yupo pale chakula. Mambo mengine sana ni baba anahusika, japo sasa hivi wanawake wengi sana wameamua kujiingiza kwenye majukumu yasiyowahusu, lakini tunashukuru Mungu anatupunguzia majukumu na sisi.
Naam.
Ila yeye sana acheze na muda kwenye upande wa lishe, chakula.
Lishe, misosi na santojo.
Maanake wanaume wengi tukiwaga mabachela kwenye upande wa kula tunakimbiliaga migawani, tunakosa muda wa kula. Sasa tukioa tuone kidogo utofauti wa ubachela na ndoa.
Na
Kwa mfano mimi sasa hivi kamwili kamekuja kula, nagonga msosi na kula.
kula.
Amina.
Kwa shemeji yako aendelee kumrekebishia Mamisoso Moro.
Amtengenezee msosi mzuri.
Mamisoso Moro aka Santojo.
Amina baba.
Tupungiane mkono baba.
Amina baba.
Maana kinyozi anaongea sana na.
Kinyozi ana wivu. Kinyozi, Mungu awe na wewe. Mungu akubariki baba.
Na mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko mubashara na Kasumulu TV. Endelea kumrekebisha tu, tuko saluni. Mrekebishe tu baba, hakuna kosa baba. Endelea kumrekebisha, ni muda mahali pake hapa. Mtazamaji wetu, tuko mubashara na Kasumulu TV na huyu aliyeko mbele yetu tunatamani kumjua anaitwa nani na amependeza. Kiongozi, hongera na kupendeza.
Asante sana.
Watu wangetamani kujua jina lako unaitwa nani kaka?
Naitwa Gabriel Julius Paulo.
Gabriel Julius Paulo.
Paulo.
Safi sana. Kaka kwanza, aliyekunyoa ameenda shule.
Ndiyo, inapendeza.
Umependeza kiongozi.
Asante sana.
Bwana safi sana. Leo kuna nini kaka umejaa na tabasamu? Yaani
Kuna sherehe ya kufunga ndoa.
wewe.
Ndiyo.
Haleluya. Kwa unahalalisha au ndio unaoa kabisa kaka?
Ndo naoa kabisa.
Ndio naoa.
Ndiyo.
Safi kabisa. Hongera kwa kuoa baba.
Asante sana.
Umeshinda jaribu la ubachela.
Ndiyo.
Umeshinda jaribu la ufurumbu.
Kabisa.
Safi kabisa kaka. Hebu nifagie kwanza na kamrusi kidogo kiongozi.
Nashukuru.
Wewe. Hatari na nusu. Hii ndio inaitwa ndoa aka harusi. Kaka, labda huyu mchumba wako anaitwa nani kaka?
Anaitwa Upendo Kajange.
Upendo Kajange.
Ndiyo.
Nimesikia ni mwanamke mpambanaji.
Sana.
Kwa nini uliamua kuchagua mpambanaji kiongozi?
Ni jambo la heri kwa sababu tunasaidiana mambo mengi, kwa sababu mtu akikaa kimya bila kazi inaleta utata.
Na yagoya na kone akikusanya kidogo leo nakusanya mambo yaenda vizuri.
Ya.
Safi kabisa. Kaka, una muda gani kwenye uchumba wako mpaka leo? Tarehe ngapi leo?
Leo tarehe 25 wa 10 2025.
Mwezi, mwaka. Ndio mnahalalisha leo.
Ndiyo.
Mna muda gani kwenye uchumba mpaka mnafikia leo tarehe 20?
Mwaka mmoja na miezi miwili.
Yaani mwaka mmoja na miezi miwili.
Ndiyo.
Na amri ya 6 kwenu na ya 7 mjaitumia kabisa.
Tujai.
Haleluya. Jifagie tena kwa kana mrusi kaka.
Amina.
Pigie kidogo kamrusi kaka, tutakushinda. Wewe. Hatari, hatari na nusu. Sasa kaka, labda sasa leo kidogo ndio mnaamua kuhalalisha. Kwanza hongera kwa kupita katika mengi, lakini leo mambo umefikia hitimisho. Hongera sana kiongozi.
Asante.
Una lipi la kumwambia huyu mpenzi wako ambaye ni mke wako mtarajiwa leo mnamo saa 7 saa 6 mchana mnahalalishwa kabisa, mambo mengine yanaendelea. Una lipi la kumwambia mpenzi wako?
La kumwambia ni kwamba nashukuru Mungu tumefika mara sasa hitimisho, namkaribisha ili tuendelee na maisha ya kila siku ya ndoa mapya kutoka sasa.
Naam. Yes. Safi kabisa. Bwana, good kabisa. Kaka, kwanza hongera sana kwa hayo maamuzi mazuri. Lakini kuna vijana wengine wanaogopa kuoa kutokana na majukumu. Wewe umeamua kutoka kwenye hilo kundi la ufurumbu aka bachelor. Una lipi la kuambia vijana ambao hawataki kuoa kabisa, wanaendelea kunena kwa lugha na kumtumikia Bwana?
Nashukuru Mungu kwamba ushauri wangu kwao ni kwamba wafike mahala wamjue sana Mungu ili wafike kufika kwenye malengo yao, maana hatua ya kuoa ni jambo lingine ambalo linahitaji uvumilivu na kutulia sana, wasije wakakurupuka wakaingia kwenye shida na matatizo ambayo sio ya lazima.
Ndiyo. Amina. Amina.
Kwa cha msingi ni kukaa upande wa Mungu ili aweze kumsaidia apate mchumba hatimaye kuoa.
Amina. Bwana safi sana. Labda sasa kwa leo kuna ndugu zako upande wa kiumeni. Kaka, wewe ni mwenyeji wa wapi kwanza?
Ni mwenyeji wa Tukuyu Ikuti.
Ikuti ni mbali na hapo huko Kyela, wilaya ya Kyela, huko boda Kasumulu wilaya ya Kyela, ni mbali kidogo.
Yeah. Ndiyo.
Wazazi lakini wameamua kutoka Ikuti kuja hapa Kyela. Una lipi la kuambia ndugu na jamaa na marafiki zako wote wameamua kushiriki katika tendo hili la?
Nashukuru Mungu wameamka, wamekuja kwa sababu ni tendo ambalo ni jema, wamekubali na wameamka kwa wingi ili washuhudie nini kinafanyika juu ya mwanao.
Yes. Now. Now.
Lakini asante Mungu amefika salama.
Yes.
Mungu awabariki sana.
Naam. Una lipi la kuombea hao waliokuja kwa ajili yako kaka?
Mungu awajalie mahali walipotoa, maana wametumia gharama, nauli na nini, lakini Mungu awajalie wapate kurudishiwa kile ambacho wamekitoa. Mungu akawabariki sana.
Safi sana kaka. Safi. Lakini pia upande wa kike na wenyewe pia wapo ni wengi na wenyewe umekuja kwa ajili ya litendo. Unawaambia nini wakwe zako waliokuja kwenye sherehe hii ya leo?
Cha kwanza nashukuru Mungu, nilivyopiga hodi wakanikaribisha, wakafurahi.
Naam.
Lakini hatimaye wakakubali kwamba tumeridhia mtoto wetu. Lakini yote kwa yote, asanteni wazazi wangu kwa upande wa kike.
Naam. Yes.
Mungu awabariki kwa kuja na kwa kufanya kila kitu ambacho Mungu amewajalia. Ninawashukuru sana sana.
Safi sana. Lakini pia una mwalimu wako wa ndoa Mr. Andrew Mlungu. Una lipi la kumwambia naye mwalimu wako huyu sasa?
Nashukuru Mungu, ni mwalimu mzuri, ameniambia mengi, lakini amesema usiogope. Nikasema sawa, haina shida mheshimiwa. Kwa moja kwa moja nampa heshima kwake.
Bwana, wewe uogopi sasa?
Siogopi.
Bwana safi sana. Bwana safi sana. Lakini pia kuna mchungaji, kuna waumini wengi ambao wametumika katika sherehe yako, lakini pia kuna kamati ambayo imejitokeza, imejipiga piga mpaka imehitimisha siku ya leo kuwezesha harusi yako. Wote kwa ujumla waliojitoa kwa mali na kwa kusubutu tu, ungewatakia nini kwa ujumla kaka?
Nashukuru wote kwa maandalizi ya sherehe, kanisa kwa ujumla, pamoja na marafiki na ndugu wote wa maeneo ya Boda Kasumulu wamejitokeza kwa wingi, wamefanya kila ambacho kinastahili. Nawashukuru sana sana sana, na Mungu aweze kuwabariki sana.
Safi sana. Hebu wapigie kamrusi wa kuwashukuru hao. Wewe safi sana. Kaka, baada ya kutoka hapa kanisani mtaelekea wapi labda sasa?
Sherehe inaishia kanisani pale pale. Mara baada ya kumaliza ibada tunamalizia pale pale, na mambo mengine yanaendelea, ni kwenda nyumbani
Naam. Haleluya. Kwa hiyo takie wahi mapema mapema kuisha.
mapema sana.
Bwana.
Amina.
Bwana kwanza jifagilie tena kwa kigelegele wewe.
Amina.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu, Kasumulu TV, kweli kweli, wazi wazi. Kasumulu, Kasumulu, Kasumulu TV, Kasumulu. Tunashuti kwaya, vipaimara, sherehe mbalimbali. Kasumulu kwa ubora wa kazi na viwango, njoo tukuhudumie, viwango vya ubora, asili yetu.
Hongera na kupendeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Watu watamani kujua jina lako ni nani?
Kwa majina ya matatu naitwa Pendo Langson Kajange.
Naam. Wewe ni mwenyeji wapi Pendo?
Mimi ni mwenyeji wa Kasumulu Boda.
Kasumulu Boda. Leo tarehe ngapi bibi harusi?
Leo tarehe 25 mwezi wa 10 2025.
Naam, leo ndio unauaga ubachela AK ufurumu. Unaelekea kwenye ndoa. Sasa huyu mpenzi wako, mume wako mtarajiwa, jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Gabriel Mwakalasia.
Gabriel Mwakasa. Yeye Gabriel ni mwenyeji wapi?
Watukuyu.
Watukuyu. Watu wanajifunza kutoka kwako bibi harusi. Wengine wametamani kuvaa shera hawajapata neema ya kuvaa, lakini wewe Mungu amekupa neema, umevaa shera. Huyu Gabrieli, labda chanzo chenu mmekutana na Gabrieli mpaka leo mnaamua kuhalalisha, labda mlikutana wapi mama?
Ni Mungu.
Ni Mungu aliwakutanisha.
Amina. Amina.
Bwana, safi sana. Wewe labda kuna watu wengine wanatamani kukutana na Mungu hawajajua. Nyie Mungu aliwakutanisha wapi bibi harusi?
Hususani
Na
maombi
mlikutanishwa wapi?
kanisani.
Kanisani. Mnasali pamoja?
Amina.
Mnasali pamoja?
Amina.
Amina. Safi sana. Kwa wote ni washirika wa baba mmoja.
Amina.
Haleluya. Kwa mlivyokutana ndipo mkaanza zoezi la uchumba.
Ndiyo.
Safi sana. Mna muda gani kwenye uchumba mpaka leo mnaamua kuhalalisha?
Tuna mwaka mmoja na mwezi mmoja.
Okay, kwa mwaka mmoja mlikuwa mnasoma na tabia.
Amina.
Umegundua tabia mume wako iko gudi.
Amina.
Iko mwakata.
Amina.
Iko mwadera.
Amina.
Jifagilie kwa vigelegele bibi harusi. Bwana, safi sana. Lakini bibi harusi, kuna mabinti wengi hawajapata waume, lakini wewe umebahatika. Labda sifa za kupata mwanaume, binti awe na sifa gani mpaka ampate mwenza?
Kumtegemea Mungu.
Naam. Moja.
Amina.
Yeah.
Pia kumwamini Mungu katika jambo lolote lile atakalokumbana nalo.
Amen. Kama unavyofanya wewe. Safi. Tatu.
Pia kuwa na roho ya utoaji.
Okay. Hiyo hivyo vitu vyote unavyo. Bibi harusi unavyo hivyo vitu.
Amina.
Jifagie tena kwa kigelegele. Bwana, safi sana. Bibi harusi, tu mimi nikutakie sherehe njema, Mungu akubariki. Jina lako ni nani?
Naitwa Janeti Mwasamakwela.
Wewe ndio mwalimu. Hongera pia kupata ualimu kumfundisha mwenzako. Wewe ndoa yako ina muda gani?
Nina mwaka na nusu.
Mwaka na nusu.
Jamani, mimi hapa, hebu mwambie mwenyekiti, mimi swala langu jana.
Ni vitu gani vya kuvizingatia rafiki yako ili anapoiangalia CD yake ajue vitu vya kujifunza? Azingatie kitu gani kwenye ndoa?
Kikubwa ni uvumilivu tu, kumtanguliza Mungu mbele, maana bila Mungu hatoweza.
Ndio unachofanya wewe. Bwana, safi sana.
Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu, Kasumulu TV, kweli kweli, wazi wazi. Kasumulu, Kasumulu, Kasumulu TV, Kasumulu. Tunashuti kwaya, vipaa imara, sherehe mbalimbali. Kasumulu kwa ubora wa kazi na viwango, njoo tukuhudumie, viwango vya ubora, asili yetu.